Kwanza anasema, Elisha akasema,
Ndio. Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii,
Bwana asema hivi, kesho panapo saa kama hii, kipimo cha unga saa kama hii, kipimo cha unga mzuri
kipimo cha unga kizuri kitauzwa kwa shekeli.
Elisha anasema kesho panapo saa kama hii. Sikiliza, anajua sosi ya njaa kuingia katika nchi. Ni nabii alifunga tena akasema hivi, mvua haitanyesha kwa muda wa miaka 3.5. Sosi miaka 3.5. Sikiliza, Eliya alifunga kwenye majira, Elisha anakuja kufungua kwenye majira. Eliya alifunga kwenye majira, Elisha anakuja kufungua kwenye majira. Panapo majira kama haya, saa panapo saa kama hii, yasemeshe majira, yasemeshe majira juu ya mahali unapoishi, semesha majira juu ya biashara unayofanya, semesha majira, iambie kile kitu unaamini. Sikiliza, Eliya aliifunga mvua kwenye majira. Sijui kama unasomaga Biblia unaelewa. Anasema hivi, nisikilize, miaka 3.5 ni majira. Mwaka wa kwanza ni majira, mwaka wa pili ni majira, nusu mwaka ni majira. Elisha anasema lisikieni neno la Bwana nyinyi watu, kesho panapo majira kama haya, kesho panapo saa kama hii. Hakuna njaa kuondoka kama majira hayajashughulikiwa. Hakuna pepo kuondoka kama majira hayajashughulikiwa. Hakuna uharibifu kuondoka kama majira hayajashughulikiwa. Siku ya leo ninakutoa kwenye majira ya uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. Kila miguu yako inapotembea kwenye miguu ya uharibifu, majira ya uharibifu, ninakutoa mahali hapo kwa jina la Yesu. Maana neno la Bwana linaniambia nitamke juu ya majira yako. Ninatabiri juu ya majira kama haya kesho, kesho, kesho. Majira kama haya siku ya leo, hautatembea tena kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Hautakataliwa tena kwa jina la Yesu. Hautaona udhaifu tena kwa jina la Yesu. Waliokuharibu kwenye majira, ninaombea majira yako. Waliokufunga kwenye majira, ninayafungua majira. Waliotuma mauti kwenye majira, ninayafungua majira. Hiyo roho ya mauti kwenye majira ninaikemea. Waliotuma uharibifu ninautoa kwenye majira. Iwe kwenye siku ninatoa, iwe kwenye mwaka ninatoa, iwe kwenye mwezi ninatoa. Majira yaliyoharibiwa kwenye mwezi ninayatengeneza. Majira ya siku yaliyoharibiwa ninayatengeneza. Siku yako iwe ya baraka kwa jina la Yesu. Wiki yako iwe ya baraka kwa jina la Yesu. Mwezi wa nane uwe wa baraka kwa jina la Yesu. Mwezi wa nane uwe wa baraka kwa jina la Yesu. Mwaka huu uwe wa baraka, sema amen. Kuna uharibifu unaingia kwenye majira, iwe usiku ni majira, iwe mchana ni majira. Sikiliza, asema kesho panapo kama majira, kesho panapo saa kama hii. Elisha alijua kwamba siwezi kufungua neno lililotamkwa na nabii kama sijaenda kwenye majira, mahali kifungo kilipo, mahali.
7:21 inasema, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya
Ndio, bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya.
mwaka ujao.
Sikiliza, nimekuita Abraham, nimekuita Ibrahimu, ninajua una mke anaitwa Sara, ila ni tasa. Sitaki kushughulika na tasa, nashughulika na majira. Sijui kama unanielewa. Sishughuliki na roho ya utasa, nashughulikia majira ambayo huinua roho. Majira kama haya mwakani, majira kama haya. Sikiliza Mungu anachomwambia, nitalifunga agano langu, lakini mke wako majira kama haya. Sikiliza, anaongea na tasa, sijui unanielewa. Majira anayazungumzisha kwa mtu anaitwa tasa, amefungwa tumbo tangia ameingia kwa Ibrahimu, amefungwa tumbo, anamwambia, anamsemesha kitu cha ajabu, agano langu nitalifanya imara. Sikiliza, ili uweze kuwa na agano imara, limefungwa kwenye majira. Agano la biashara liko kwenye majira, agano la ndoa liko kwenye majira, patano lolote liko kwenye majira. Ukiona roho zinainuka, maana kazi ya agano ni kukuinulia.
Ni mpiga stori. Hey. Amefungwa kifungo cha umaskini, tajiri hakatishi kwake, na akija kifungo kinamfukuza. Hapo saa kama hii, sikiliza, alipotamka neno la kinabii kwenye majira, majira nilikwambia yana uwezo wa kukuinulia watu, nilikwambia majira yanaweza kuinua roho. Alipozungumza juu ya majira, majira yakakamata neno, yakawafata wakoma wanne nje ya lango la Samaria, yakawatafuta watu. Sikiliza, neno likainuka likawatafuta wakoma kwenye malango ya nchi, kwenye malango ya nje wa mji, yakawatafuta wakoma wasiofaa. Siku ya leo ninaombea majira yako kwa jina la Yesu aliye hai, ili neno likawatafute wafanyabiashara waje, ili neno likatafute mume aje. Haya majira kuna mume wako, sema amen. Haya majira kuna uwezo wa ajabu juu yako. Majira ya huduma ulio, majira ya huduma ulioitwa, majira ya kipawa katika baraka, majira ya kupanuka kibaraka, majira ya kuongezeka kwenye maisha, majira ya mpenyo wa huduma yawe juu yako, sema amen. Alipotabiri juu ya majira, neno likaanza kuwatafuta wakoma, roho ikawafuata, roho ya ujasiri. Sikiliza, katikati ya watu waliotengwa, ujasiri wa kuingia kwa Washami wanaopata wapi? Katikati ya watu waliokataliwa, ujasiri ya kuyaingia malango ya Washami anawapata wapi? Kama si neno liliinua roho wa Bwana akaingia ndani yao, wakaambiana tukikaa hapa tutakufa, tukienda kule potelea mbali. Hii ni uweza wa aliye juu kuwafunika hawa watu. Ninaomba roho ya ujasiri kuingie mwanangu katika jina la Yesu. Adui yako wanyamaze kimya majira haya, adui yako watulie kimya majira haya, maana kwao kuna fedha yako siku ya kesho, maana kwao kuna mafanikio yako siku ya kesho. Washami wamekaa wanakula, wana fedha. Wakoma wakasema hey, tukikaa hapa tunakufa. Roho imeisha wavaa. Roho kwa neno la kinabii limeisha wavaa wakoma. Kaambia hapana, kwa Washami kuna chakula, hatutatulia. Sikiliza, siku ukiwa umekaa nyumbani na roho ya umaskini imekaa, kuna mkesha umekaa unalala, unakoroma, wewe unajua wewe roho hajakaa ndani yako utajiri. Ila mwenye roho ya utajiri anajua nguvu ya hivi. Unaonaga matajiri kama akiwa ni mchawi, mchawi kweli, akiwa mcha Mungu, mcha Mungu kweli. Wewe hutaki kubarikiwa, ndio maana unabipu. Twende maombi goigoi, twende mkesha. Mtu anayejua nguvu yangu ni Kristo, sina pepo, sina ilisi, sina madhabahu ya giza, nguvu yangu ni Bwana. Hawezi kuwa legelege kwa Bwana, hawezi, hawezi. Kuna ibada ya maombi legelege. Sikiliza, mtu mwenye nguvu ya fedha ukimkosa ibadani, uko bize kwenye fedha. Wewe hauko bize kwenye fedha, uko bize kwa umbea, hauwezi kupata baraka. Wakoma wakasikiliza, kuwa kama wakoma, kitu kipya kiumbike ndani yako. Tamani shauku ya kufanikiwa iumbike, tamani roho ya shauku wa kufanikiwa akae ndani yako, maana hautapoteza, maana unajua nguvu yangu, baraka yangu iko kwa Bwana. Kitu gani siku ya leo Bwana anataka kukiachilia? Nisipokipata nitakuwa wiki, nitapoteza kuconcentrate katika baraka. Ni adui anaweza akanishinda, maana unapotaka kuwa na vision kubwa ya fedha, hivyo vita vinainuka, ndiko mapepo yote yanainuka. Vile unataka kumtumikia Mungu kwa ukubwa, eti tunaifuata Afrika, alafu maombi magoti machache, subutu Afrika utaisikia kwa babu yako, kwa babu ndio utaisikia tena kwenye ndoto. Anayeharibu ndoa hutazama majira, anayeharibu afya hutazama majira, anayeharibu huduma hutazama majira. Chochote kile mwanangu, unatazama kwenye majira. Ukiona adui amesimama kuharibu ndoa, huwa anacheki majira uliopo. Ukiona huduma inaharibika, huwa unajua umetazama kwenye majira. Ukiona biashara ina drop, umetazama kwenye majira. Ni majira gani uliopo? Na hakuna majira yanapopatikana, ila kipindi umeanza kufanikiwa ndiko shauri la uharibifu adui analiharibu, ndipo analiingiza. Unaposema naanza kufanikiwa kwenye huduma, ndipo biashara ya uharibifu inapofanyika. Unaposema naanza kuongezeka kimafanikio, kimtaji, ndiko shauri la uharibifu linapopatikana. Huwa unajua walitembea kwenye majira, hawakutembea nje ya majira, hawakuigusa biashara nje ya majira, hawakugusa ndoa nje ya majira, hawakugusa afya nje ya majira. Kama sio mchana ni majira ya usiku, kama Sijui kama